Kwani huwezi kulala mpaka uniguse?
Mungu, lakini mimi nimekumisi. Unajua siku nyingi sijapata haki yangu ya ndoa. Naomba basi hata mara moja.
Nimechoka, niache. Jaribu kunielewa. Na mtu anapozungumza kitu muelewe.
Utapumzika mara moja tu nakuomba.
Hapana.
Samiri, usinifanyie hivyo. Samiri. Samiri.
Nione poyoyo, swala la kupenda halina mwenyewe. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Mwanzo niliamini wewe ndo chaguo langu, wala
Haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later. Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Madam, samahani, kuandalia chakula tayari.
Sijisikii kula.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Mwanaume hawezi kutulia bila kutulizwa.
Kutulizwa? Kivipi yani?
Inabidi shoga yangu mume wako umfunge.
Shemeji,
Naam shemeji.
tafadhali naomba unisaidie kuongea na Samiri. Samiri namjua mimi sio huyu wa sasa. Amebadilika sana. Sio Samiri wangu. Mimi najua kutakuwa tuna kitu kwa sababu sijamzoea hivyo. Sijazoea kuwa kwenye shida. Sijazoea kukaa kwenye nyumba peke yangu. Lakini hivi ninavyoongea na wewe, ana siku ya tatu hajarudi nyumbani kwake. Hii sio kawaida yake.
Du.
Naomba nisaidie shemeji, naumia.
Aisee shemeji, kwanza nakupa pole sana kwa hayo unapitia, lakini nakuondoa hofu. Mimi nitamtafuta Samiri, nitakaa naye na imani hayo yote yataisha. Sawa shemeji yangu?
Nitashukuru kama itakuwa hivyo.
Basi ondoa shaka shemeji yangu, sawa?
Naumia sana kwa sababu nampenda mume wangu. Sijui nini kimembadilisha. Nisaidie shemeji.
Nitaongea naye Samiri na imani ni mtu mzima atanielewa. Hayo yote yataisha. Basi nyamaza, acha kulia shemeji yangu, sawa? Umenisikia eh? Punguza kulia mama, hayo ni matatizo, ni changamoto ndogo ndogo zitaisha. Pole shemeji, pole sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Salama.
Samahani dadangu, Nimekusimamisha hapa kwa ajili ya kukuambia uzuri wa Bwana Yesu Kristo. Ukimkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, atakubadilisha dada yangu. Na pia neno la Mungu linasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatotikisika kamwe. Dada yangu, ukimkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako na kuahidi atabadilisha sana maisha yako dada yangu. Hautokuwa hivyo ulivyo. Hayo ni mavazi ya kuwa uchi, unajidhalilisha dada yangu. Wewe ni mtoto wa mtu. Inabidi utunze heshima ile ya mama yako na heshima ya Mungu aliyekuumba wa mbinguni. Kwa dada yangu nakusihi sana, muamini Mungu kuwa mwokozi wa maisha yako, atakubadilisha. Kama unatafuta mume atakupa mume mzuri. Kama unatafuta kazi atakupa kazi nzuri dada yangu. Sio hivyo kujidhalilisha dada yangu. Na pia tukifungua kitabu kinasema wale waliompotea Bwana wakirudi katika neema wataokolewa kwa roho na kweli. Nakusihi dada, mkubali Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Dunia inapita. Kumbuka sisi binadamu tumeumbwa kwa udongo na Bwana Yesu Kristo alituumba tuje tumtumikie tu. Na pia kitabu kingine,
Kitabu kingine kipi? Umemaliza kuongea utumbo wako? Maana naona kama unanipigia kelele. Alafu nilivyoona umenisimamisha hapa, yani akili zangu mimi kwa haraka haraka nikajua labda hata umenipatia danga huko jipe lenye pesa zao la kukaa Masaki huko sijui wapi. Ah, wewe mchai wewe. Umetumwa kwangu? Nakuuliza. Alafu nilivyokuona na hicho kitabu nikajua labda hata unaandika sensa mwenzetu au mchango wa shughuli, maana nyewe kwa michango. Kumbe unanipotezea muda wangu hapa. Alafu usichokijua kwanza nina hasira nilipotoka huko nimekopwa. Si unanielewa? Alafu naona kuja kunichanganya hapa. Wewe naona una kazi ya kufanya. Sasa sikia, mimi nitakupa kazi. Si unanielewa? Kazi yangu mimi. Yaani kwanza kwa muonekano wako wewe na ulivyo cheupe hicho, yaani nimepata mali safi. Wewe unaonaje ukaungana na mimi? Mimi mwenzako nafanya kazi, naingia usiku kama sasa hapo naona ndio mguu narudi nyumbani. Kwa siku naweza kaingiza 30,000, 20,000 mpaka 50 zako. Yaani ni juhudi zako ukiamsha kile kwanza ninavyokuona umechangamka. Yaani uko lele lele kama majambea. Uko vizuri shoga yangu. Alafu wewe unaona hii sura hii? Popote pale utapoiona, ione kama kituo cha polisi. Sijui umenielewa? Wewe Yesu, sijui kalikuwa na kakarudi nilikuwa nakusikiliza tu. Yaani kwa nikurukie ni kwa shembao. Kwanza unavyoniona, sina shida ndogo ndogo kama wewe unavaa misapele sijui umenunua 500 500 Karume. Eti kavaa vibaya. Nilikuja kwani kukomba nguo. Muangalie komwe lake lile nipishe huko.
Mungu wangu, watu wako wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu, na bahati nzuri tunafanya kazi pamoja, tumeishi vizuri, lakini nimeshangaa nipo na shemeji amenielezea kwamba hapa nyumbani kuna matatizo na kibaya zaidi kwamba wewe ndio chanzo cha hayo matatizo, na mimi nikiwa kama rafiki yako wa karibu na kusihi kama haya mambo ni ya kweli, naomba ubadilike ndugu yangu.
Unajua wanawake watu wa ajabu sana. Na sijui kuna muda wanakuwa wanawaza nini. Mke wangu kwanza kila siku mimi nasema na namwambia na yeye mwenyewe anajua hayuko sawa kiakili. Naweza nikasema hivyo kama anakosea. It's okay.
Unajua mimi najua sehemu uliyotoka wewe na shemeji. Wewe na shemeji mmetoka maisha magumu sana mpaka hapo ulipofika. Mmeishi mkiwa mnasaidiana, mkiwa mnashauriana, lakini niliposikia kwamba saizi wewe umebadilika, ile tabia yako ya mwanzo haipo. Kwa hiyo kama ni kweli ndugu yangu, naomba badilika ili maisha yako yaendelee kuwa mazuri wewe na shemeji yangu.
Yeye amekwambia. Kwa hiyo sawa, mimi nimekusikia na nitajitahidi, nitabadilika. Ila tu ndugu yangu, hawa wanawake bwana wamekuja kwa lengo la kututumikia sisi wanaume.
Uko sahihi.
Na katika dunia hii sisi ndio wafalme. Sasa nashangaa kumuona mwanamke eti anataka yeye awe juu alafu mwanaume awe chini. Sijawahi kuona katika dunia hii. Ila kwa sababu umefikishiwa, mimi nimepokea ujumbe na kuahidi nitafanyia kazi.
Sawa, basi mimi nashukuru kama umenielewa, lakini pia naomba uzingatie sana, kwa sababu maisha Yakiwa na maelewano ndani ya nyumba kunakuwa na baraka.
Sawa. Vipi kuhusu biashara yako?
Nashukuru Mungu ile biashara yangu inaenda vizuri na matunda nimeanza kuyaona.
Nenda vizuri. Nilipokushauri kufanya biashara ya kuuza spare za magari, nilikuwa najua mrejesho wake utakuwa mzuri. Umeona sasa?
Sasa mimi najua sijui ulijuaje hiyo biashara kwa sababu wewe kwenye hiyo biashara haupo.
Sasa mimi si mzoefu. Karibu sana.
Asante sana ndugu.
Sasa maana yake kama hela iliyotumwa ni milioni 10, hata kama mimi nipo kwenye hizo hela, nyinyi gawaneni ila msisulumiane. Inakuwa kama siku ile mmeanza kupigana pigana kisa hiyo hela. Nyinyi gawaneni tu vizuri tu hapo. Hebu ngoja na kunini hapo.
Shikamoo.
Marhaba. Habari yako binti?
Salama.
Bila shaka wewe ni mgeni maeneo haya. Maana hii sura sijawahi kuiona hapa. Na sisi ndio viongozi wa serikali ambao tunaunda serikali hapa. Kwa hiyo hata ungekuwa unakaa hapa ningekuwa nakufahamu. Na kama wewe ni wakuja basi umetokea Kigoma ndani ndani huko. Na kama sio Kigoma ndani ndani basi kutakuwa maeneo fulani ya kanda ya Ziwa.
Kama unavyosema, mimi ni mgeni huku na nimetoka kijijini, na huko nilipotoka mamangu ni mgonjwa sana, hivyo nimekuja huku mjini kutafuta kazi. Kwa hiyo kama una kazi naomba nisaidie, mimi naweza kufanya kazi yoyote ile.
Umekuja kutafuta kazi. Sasa hapa umefika mahala penyewe kabisa. Kwa hiyo mdogo wangu, kama unatafuta kazi na umekuja kwa ajili ya kutafuta kazi, yani hilo swala kwako wewe limeisha. Mpira umeshanifikia mimi hapa tayari, striker, acha niweke gambani nifunge goli. Sisi tumesaidia watu wengi sana katika hili jiji. Yaani usione hivi kuna watu wengine wamepata mafanikio makubwa. Sisi tumehusika sana katika kuhakikisha kwamba wanasonga mbele. Unaona? Labda nikupe mfano mdogo ambao kidogo na wewe unaweza ukakusaidia. Kipindi Alikiba anatoka kijijini, unamjua Alikiba msanii? Anatoka kwao kijijini. Alikuja akaniomba ushauri, alitukuta kijiweni tumekaa. Sawa? Mimi kipindi kile anafanya mambo ya muziki, nilimwandikia nyimbo. Kama ushawahi kusikia nyimbo moja nasema mapenzi yanalala dunia, sikatai yule mwenye wivu ndiye mwenye mapenzi ya kweli kwa mwe. Sisi tulikaa tukaandika nyimbo, lakini mwisho wa siku Alikiba amekwenda mpaka amekuwa mtu mkubwa. Kila Nandi hawa madada ambao unawaona na wewe mwanamke mwenzio Nandi huyu naye pia hivyo hivyo alikuja akaniomba ushauri, unaona? Nikamwambia basi wewe tulia Nandi, Billnass nikamvuta, hebu kaa naye huyu binti. Kwa hiyo kupitia mimi unaweza kupata vitu vingi ambavyo pia vikakufanya wewe mwenyewe uweze kuona da kweli maisha. Unaona? Wewe kwenye begi umebeba nini kwanza?
Kuna nguo zangu na huku kuna pesa akiba tu ya kutumia tumia nimebeba.
Hela unaweka kwenye begi? Ah, waleti una hii ya mkononi hii. Sasa safari iliyotoka ni ndefu sana mdogo wangu. Hebu nikusaidie mara moja. Wewe usijali, yaani jambo lako limeshafika kwangu mimi. Ile wewe jua kabisa halina shida. Aisee, yani unanikumbusha mbali sana. Mimi kipindi hicho nateseka nyumbani. Niliamua tu kukurupuka na kuja kutafuta maisha mjini na kweli. Sasa nimefikia hatua ndefu. Unaona bwana? Hapa kuna Mr. Cry alisema anataka mfanyikazi. Alafu changamoto sasa, wewe una simu?
Ndio, sina.
Inapiga? Ehe, sawa. Hebu nisaidie mara moja. Kuna mtu tujaribu kumfuna nini hapa. Ah, wewe kupata kazi. Ngoja. Unaweza kuteseka mdogo wangu. Na simu yako bado inaonekana hajazoea mazingira ya mjini. Umetoka kijijini, mitandao pia bado inasumbua minao. Ngoja, wewe kazi hapa sasa hivi unanilia. Una nini?
Mimi niko mbele ya nyumba yenu hapa, kuna binti fulani hivi anahitaji msaada, tumpatie. Wewe uko nyuma ya nyumba gani? Chungulia. Kama uko mimi niko mbele ya nyumba, wewe uko nyuma ya nyumba yako hapo. Toka tuonane basi.
Nikusubiri hapa?
Nisubiri. Toka hapo tuonane, njoo njoo hapa, njoo. Angalia kwenye huu mnazi mdogo ambao unaonekana hapa mbele.
Hivi kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na Mwekemo? Nimekaa nimefikiria, naona kabisa it makes sense. Yaani kuna kitu kitakuwa kipo chini ya kapeti. Aingia akilini, Mwekemo ni nani yako? Unakaa unamuelezea tu vitu vya ndani, mambo ya siri. Wewe ni msungu. Hujaelekezwa? Ujasiri umeupata wapi? Hiyo access umeipatia wapi? Hebu niambie kwanza.
Sijakusikia vizuri au? Kwa nini umefikia hatua ya kunitukana kiasi hicho? Eh? Kosa langu liko wapi? Mimi kuongea na shemeji yangu. Ulitaka nikamwambie nani labda? Eh? Yeye si ndo ni mtu wako wa karibu. Nimekosea wapi? Mimi niliongea naye nikijua ana uwezo wa kutusuluhisha mimi na wewe na tukakaa sawa. Kwa nini umefikia hatua ya kunitukana? Kwa nini unanidharau kiasi hicho?
Wewe unazungumza nini wewe? Pumbavu. Unazungumza nini? Na kwa nini? Listen. Maswala ya ndoa yangu sihitaji mtu yeyote umshirikishe, umwambie chochote kile. Right? Mwekemo ni nani? Amekupa msaada gani sasa? Jinga wewe. Tena, nisikilize. Usitake kubadilisha mzunguko wangu wa damu. Nitakufinyanga sasa hivi. Sasa nakutaka tena. Yaani rudia tena. Yaani rudia tu. Nakwambia tena rudia.
Basi babangu, naomba unisamehe. Sikujua kama kuongea na shemeji yangu ni kosa. Sikuwa natambua kama kumshirikisha baadhi ya mambo yetu ni tatizo. Niliamini yeye ni ndugu yako. Niliamini yeye ni msaada kwetu mimi na wewe.
Yaani toka kwanza.
Lakini mume wangu,
Siwezi kukupa lawama, ila tambua umeniumiza sana. Nalaumu moyo kung'ang'ana, sijui kwa nini hata nilikupenda sana. Tatizo linilaghai kwa maneno switi switi, chips yai vikuku na pipi pipi, ukajimwamba fai eti umejidhatiti, kwako ntafurahi, hautaweza kunichiti, oh, kunichiti. Na nikafungua nafsi nikakupa imani, moyoni nafasi nikakupa thamani, yani bila wasi nilikupa vya ndani. Leo hunitaki eti sina thamani. Sawa, ninalaumu moyo uliokupenda. Haya, wenione poyoyo swala la kupenda. Nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu, oh, nalia na moyo wangu, nalaumu nafsi yangu. Ah, ah, Mwanzo niliamini wewe ndo chaguo, wala sikudhania utakuja kunisaliti, kunishusha kabla ya kituo, mpaka nashangaa mimi nilichokosa kipi? Mapenzi nilikupa yote, sikukubania,